Masomo, masomo. Hivi nani alioanzisha masomo mpaka miaka 25, mpaka miaka 30, mpaka miaka 20 ni nani? Mimi nadhani ingetubidi masomo yaishie kwenye miaka 20 hivi. Hicho ndo nachodhani. Ingebidi ikifikisha miaka 20 tu tumeacha masomo. Ajili hapo tunasoma na wengine wanasoma kweli kweli, wanapata ma PhD kila kitu, wanarudi kwao au hapo hapo kwao, halafu bup, hawana kazi. Yaani mtu unapoteza, siwezi nikasema kunapoteza muda. No, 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 siwezi nikasema hivyo. Kuna upande wake nao mzuri wa masomo, hata kama saa ingine inaumiza kichwa, ila kuna upande mzuri, ndio. Nakumbuka zamani nilikuwaga kama nipo mbele za watu ile, afu inabidi nitaje kitu kilichonileta, ni present mada fulani hivi kwa jambo nimejifunza, ilikuwa ngumu, ilikuwa mtu unashangaa unakigugumiza, wakati kawaida upo vizuri, ila kwa ajili ya masomo ikanisaidia. Okay, kila kitu vizuri kwa ajili ya masomo kidogo kidogo ikanisaidia. Ndiyo, saa ingine inauzi, mtu unapoteza muda. Saa ingine mtu unaona kama unapoteza muda. Saa ingine kuna wengine kwa wameshaendelea pembeni, wameacha masomo tangia muda, na wao wanaendelea, wanafanya kitu hicho, wameanzisha jambo hili. Wewe upo masomoni na hapo pembeni unatafuta kazi, kazi haupati. Unakuwa unajiuliza, sasa mimi nakosea wapi? Sasa ni kosa kwa wale ambao wanaojisomea, wanahangaika huku pembeni wanatafuta kazi na wapati, au ni kosa la nani? Na kama hivyo basi tuache ya masomo. Maana mtu unasoma, unamaliza kazi, unamaliza kusoma afu namna kazi. Na kwani kama mtu unapoteza muda vile, na miaka inapita, na miaka inapita. Maana nina watu nawajua ambao wamesoma, wamesoma na wamesoma kweli kweli. Sasa hivi hawana kazi. Sasa hizi hawana kazi kabisa. So mwaka mmoja au mwaka wa pili hawana kazi. Wanafanya tu kazi ndogo ndogo. Sasa ingine inakuwa inatisha, mtu unajisumbua, unahangaika, unaweza kusoma hamna kazi. Ila masomo pia yana umuhimu wake, yana umuhimu wake. Kwa sababu haya masomo pia yamenisaidia kufanya vitu ambavyo nisingezani kuwa ningefanya. Yamenisaidia kuingia sehemu kubwa, na hizo sehemu watu kitu cha kwanza wanakuuliza unasomea nini. Yananisaidia kunipa confidence, inanisaidia kwa ajili pia naongea lugha tofauti. Yananisaidia. Kama isingekuwa masomo nisingeweza kuongea lugha tofauti tofauti tofauti. So yeah, yana uzuri wake, yana uzuri wake. Sema tu ingekuwa vizuri wazazi pia pembeni kipindi watoto wanasoma wawafundishe mambo mengine. Sio mtu tu unamsomesha afu unamwachia pap. Na nadhani wapo wengi ambao wanafanya hilo jambo, ila kipindi anasoma unafundisha mambo mengine kama michezo, elimu ya hela, na pia unamfundisha jinsi ya kuanzisha vitu vyovyote. Anasoma huku darasani anakuwa anauzia watu wengine vitu kidogo kidogo, ili huyo mtu kama ameanza kuwauzia watu wengine darasani labda peni nini na nini, akifikisha miaka 18 huyo mtu kupata hela inakuwa kitu chepesi sana. Haki tatizo sio pia tu kwa masomo. Mtu unaweza ukasoma hata kama baadaye hamna kazi, lakini wewe ushajizoesha kuanzisha vitu pembeni na kupa uogopi. Inakupa uogopi kwa ajili wewe unasoma na pia unafahamu kuwa unajua jinsi gani ya kuanzisha vitu, na hata ikiwezekana kipindi unasoma uanzishe kitu kwa pembeni. Hicho nacho muhimu sana. Hicho nacho muhimu sana. Kama tuko kipindi bado tunasoma na pembeni tunafanya kazi, na pia ikiwezekana tunaanzisha vitu, Basi hata tukimaliza kusoma hamna shida kama hamna kazi, lakini unakuwa pembeni ushaanzisha kitu. Ndio unaweza ukaniambia labda kuwa sasa hela nitolee wapi? Kweli hela utolee wapi kama hujawahi kufanya kazi? Ndio maana hapo nikanasema kitu cha kwanza basi at least huku kipindi unasoma na unaenda kuomba kazi. Lakini kama umeanza kufanya kazi kipindi huku unasoma tangia upo mdogo miaka 16, huku pembeni unafanya kazi, unakuja huku unaendelea kusoma miaka 16, 17, 18, 19, miaka yote unasoma huku unafanya kazi, unajikuta umeingiza at least hata 500,000 ni ndogo. Ila nadhani hiyo 500,000 ukienda benki ukawaelezea vizuri kwa mimi hapa upande wa shule nasoma vizuri, upande wa kufanya kazi nafanya kazi vizuri. Sasa nimekuja hapa kuomba hela hii fulani tu, hela ndogo, na pia mwenyewe tayari na hela yangu. Halafu ukapeleka tatizo, yani unapelekea problem afu na solution pia. Hawezi kukataa kukupa hela. Na kipindi bado unasoma huku unaanzisha kitu, labda kama unaanzisha juice shop, kitu chochote unaanzisha pembeni, saluni, itakuwa vigumu, inaweza ikawa vigumu huku na masomo, lakini inawezekana. Naona huku mtu anasoma pembeni ana kitu chake na kinaendelea vizuri. Tena tuna bahati hapa, tupo mwaka 2025, mambo mengi tunaweza tukafanya. Tayari tuna internet, AI imeshaingia, mambo mengi sasa hivi ni urahisi, chap kwa haraka yanafanyika. Sasa ndio jambo ambalo tuko tunafanya kweli. Mtu unasoma huku pembeni unajianzisha kitu chako, ili hata kwa baadaye unaona kuwa kazi sina, lakini hapa nimeshaanzisha kitu. Au kazi sina, lakini hapa naingiza milioni 1 kwa miezi 6 kwa hii kazi yangu. Basi unafanya kazi yako. Au mfano mwingine huu ambao ni mfano mzuri umenijia hapa. Kipindi unasoma, mfano unasoma kwenye chuo fulani hivi kizuri, kaanzisha tuition pembeni. Wewe upo kwenye shule kizuri, kwenye shule nzuri, chuo kizuri. Ukianza ukaanzisha tuition moja kali, alafu kagonga geti kwenye kila nyumba, alafu naelezea kwa mimi sasa hivi mimi ni kijana ambaye nipo kwenye shule hii, nachapa kazi, nimeona kuwa mna watoto wenu, ningeweza nikanafundisha tuition. Na afu hata sio bei. Na hapo hapo kipindi unafundisha tuition, pembeni labda unaweka ubuyu. Unakuwa unafundisha tuition huku unauza ubuyu na kitu chochote kwa pembeni. Unakuta unajishangaa, una tuition ya kwanza, una tuition ya pili, na ikiwezekana unaajiri wanafunzi wenzako hapo hapo kwa pembeni. Unawaajiri wanafunzi wenzako, wanakuwa nao wanafanya kazi na wewe. Ndio, wanafanya kazi na wewe. Halafu mwisho wa siku unakuja kumaliza chuo, unaomba kazi, kazi upati, ila huku ukiangalia kwa pembeni una tuition tano. Na hizo tuition tano zote zinakuingizia labda tuseme tu mfano 600,000, milioni 1. Mwisho wa siku basi unadili na tuition zako. Huo tu ndo unakuwa mwanzo. Mwanzo kipindi bado unaendelea kutafuta kazi. Mwisho wa siku baada ya mwaka mmoja, miaka 2 unapata kazi, na ndani ya miaka 2 bado ulikuwa unaingiza hela kwa ajili ya tuition yako. Sio tu baada ya miaka 2 unakuwa huna kitu, upo upo. At least unakuwa umeingiza hela. Ndiyo jambo jema, inabidi tuwe tunasoma huku pembeni tunafanya mambo mengine kama wao huku. Lazima na sisi tuweze. Ila kitu chengine alioanzisha masomo haya naye saa ingine anazingua. No, masomo pia ni muhimu. Ngoja mimi niendelee kupambana. Nimechoka ila sina bidi. Sina bidi. Siposoma nitafanyaje? Lakini haimaanishi kwa siwezi nikaendelea bila kusoma, naweza. Mtu unaweza ukaendelea bila kusoma. Ila kama una opportunity ya kusoma, we soma tu. Na kama pia hujasoma haimaanishi kwa uwezo ukaendelea. Unaweza, inawezekana. Na kuachia na hilo. Niambie unacholiwazia.